Habari gani ndugu msikilizaji wa kipindi chetu pendwa kabisa cha siasa zetu, karibu na upate taarifa za siasa zetu. Uko na mimi kwa ajili ya kukupa taarifa hizo. Kama ni mara yako ya kwanza unaingia ndani ya chaneli yetu pendwa kabisa, usiache kubonyeza alama nyekundu ambayo ipo chini ya video hii kwa uhakika zaidi wa kupata taarifa zetu kila siku. Lakini pia tunachangisha mchango wa shilingi 1,000 kwa wewe utakayeguswa kutuchangia tuweze kuwa na kamera ili tunapoleta taarifa hizi zikufikie ukiwa unaziona. Naam. Mchango huo unaweza ukachangia kwenye namba 0755049617, 0755049617. Naam, Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na timu yake nzima ya uongozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wameguswa zaidi na tukio lililotokea pale Kariakoo badala ya kuweza kupoteza ndugu zetu wengi sana, na idadi ambayo ilitolewa na mama mara mwisho ilikuwa ni 13, lakini still bado kuna idadi zinaendelea kutolewa officially, itakuja kutolewa mara baada ya zoezi lile kukamilika. Lakini kichwa kinauma kivipi, tukiwa tunaendelea kufuatilia uchaguzi wa tarehe 27 ya mwezi wa 11, na tunafahamu kampeni zitaanza siku ya tarehe 21 ya mwezi huu huu wa 11. Bila ya kuchoka, Watanzania wote tunatakiwa kujitokeza katika kuwachagua viongozi hao, lakini pia bila ya kuchoka, serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na viongozi wetu kwa pamoja, kichwa kinaendelea kuuma na kututakia Watanzania pole kwa yale yaliyojitokeza, lakini pia pongezi kwa Tanzania kuvuka kwenye hatua za awali za AFCON. Hapo tunaizungumzia timu ya Taifa Stars ambayo jana imeweza kupiga kichapo cha goli 1-0 kwa watoto wale wa Equatorial Guinea, na hii imetufanya kuwa namba 2 katika group stage, lakini pia kutuvusha kuelekea kwenye hatua ya AFCON.